Yes, mtumishi KK.
Yes, Reverend Nyaga.
Mambo inakupeleka vipi kanisani?
Ah, mambo imekuwa mbaya kabisa kwa sababu hii mambo ya ushuru na nini unajua imetuaffect kabisa.
Yes. Unajua washirika wangu siku hizi wamepunguza sadaka up to 40%.
Wamepunguza sadaka. Hey, what are you saying, Reverend?
Sijui kwako wako aje?
Hata kwako wamepunguza kabisa.
Yes.
I'm telling you, sahi Wakristo hawana kakitu.
Ayayayaya.
Sadaka imeenda imeenda kabisa.
Kuna venye hata walikuwa wanatoa 10%, wameipunguza up to 2%.
Unataka kusema mpaka Wakristo wanatoa ushuru kwa fungu la kumi?
Yes.
Is very unshameful.
Ah, so bad.
I'm telling you, siku hizi hata vile ulikuwa unatembelea mshirika, unapata umechinjiwa kuku, umepikiwa chapati na chakula mzuri mzuri.
Yes. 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 Yes.
Siku hizi unatembelea washirika unapikiwa githeri.
Mtumishi mkubwa kama wewe githeri na uko na hadi familia.
Imagine a whole pastor like me. What is that?
Aiya. Unaona wa kwangu kitambo walikuwa wanaleta unga ya ngano kama harambee, unga ya ugali. Siku hizi wanakuja na avocado na tissues.
Ah.
Unashangaa tissue wananiletea saa hii nifanye nini na choo yangu nimepunguza.
Siku hizi hata hatuendi choo vile tulikuwa tunaenda mara tatu kwa siku.
Unaenda kutoa nini na hakuna chakula?
Hakuna kitu.
Yes.
I'm telling you, sasa mimi hata vile nafikiria, mimi kwangu sasa nitaanza kuambia unatoa sadaka na register.
Yes. Inafaa hivyo.
Kwa sababu kama hujatoa 3 consecutive Sundays, usikuje kanisa yangu.
Yes. Ni mbaya sana.
Ama itafika mahali sasa pia tutakuwa tunawafukuzia sadaka kama vile tulikuwa tunafukuziwa school fees.
Yes. Tukiwa shule inafaa hivyo ili watoe. Wa kwangu hata wanatoa coins.
Yeah, kwa sababu
Nikitembea hivyo unasikia niko na coins, unaweza fikiria mimi niko doctor.
I'm telling you, unajua hata gari yangu sasa sieki mafuta siku hizi natembea.
Yes.
Natembea, unaona hata viatu zangu sasa zimeanza kuinama.
Naangalia naona kuna kashida.
Eh?
Yes.
Imeanza kuinama kabisa.
So unshameful.
So unsafe. Sasa hii miili yetu kuongea ukweli tutaweza kumaintain aje?
Yes. Yes, kuna wenye hata walikuwa na propose kitambo wanunulie pasta kagari.
Eh.
Nilisikia mmoja hapo amesema mambo ya beskeli.
Ah, hapana, hapana, hapana.
So bad, so bad.
Wakristu saa hii, lakini tunalaumu tu serikali.
Yes. Tulaumu tu serikali.
Hata nilikuwa nafikiria wanafaa wa introduce hardship allowance ya mapasta.
Yes.
Kwa sababu Wakristu hatuwezi kuwa tunaletewa maombi ngumu ngumu. Watu wanataka tuwaombee wapate gari, wengine wanataka tuwaombee ndoa zao zikuwe vizuri.
Yes. Yes. Yes.
Maombi ngumu ngumu kabisa.
Hata siku hizi nimepunguza maharusi na mazishi.
Eh? Kwa sababu sasa kama hii maombi yote ngumu ngumu hivi na hawatoi sadaka, sasa si hiyo itakuwa ni mbaya sana?
Yes. Yes. Ni mbaya sana. Tena nikakunywa chai kwako.
Ama hata sisi tutaingia maandamano sasa.
Yes.
Tutaingia hii tuandamane ya watu.
Maandamano ya watumishi. Yes.
Tulifikiria ati Mackenzie ndiye anarambwa.
Yes.
Kumbe hata sisi kingetula.
Kinaturamba.
Tuende tukakunywa soya.
Ay, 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 ay.